Kuna na wafundishaga somo la neno, naambia hivi, unaweza ukatembelea neema ya mtu mwingine ukafika mahali, lakini kuna wakati neema ya mtu kuitembelea na feri. You need your own grace. Unahitaji kusimama kwa miguu yako, unahitaji kutengeneza misuli ya kiroho mpaka ufike mahali. Sikiza nikwambie, nakwambia sana, amka naomba kwa ajili ya mimi, sio hata mchungaji, sio sina huduma. Sikiliza, kwenye kila eneo la maisha Mungu amekuweka kila eneo lako la maisha uwe na matokeo makubwa, ushaini. Haijalishi ni huduma, lazima ushaini. Haijalishi ni biashara, lazima ushaini uangaze. Haijalishi ni kazi, lazima uwe ni wa tofauti. Haijalishi ni whatever you are doing. Bwana asifiwe. Sema amina. Kila eneo la maisha lazima uwe ni bora, lazima ushine. Sio kama unanielewa mtumishi wa Mungu. Sawa bwana, mimi sio mchungaji. Mimi tu yani hapa tu mimi ni kilimo tu, mimi nalima tu. Unalima? Kama unalima tunataka ulime tuone, ulime tuone. We want us for you uwe mkulima, dunia nzima ijue unalima. Kila unachokifanya kifanye kwa ukubwa. Acha mawazo madogo madogo haya. Anasema ondoka uangaze, maana nuru imekujia tayari. Anasema dunia nzima itajawa na giza, lakini nuru ya Bwana itakuangaza wewe. Hapa anasema na mataifa wataijia nuru yako. Anasema na wafalme wataujia mwangaza wa kuzuka kwako. Haleluya. Kwa lolote, kama ni mkulima, wewe ni mkulima kiasi kwamba watu wajue kuna mahali mtu analima. Kama ni mfanya biashara, jue kuna mtu anafanya biashara. Kama ni mhubiri wa injili, tujue kuna mtu ameitwa kweli, wala habangaishi, ameitwa, amepakwa mafuta matakatifu juu yake, anahubiri injili. Kama unaimba, tuone unaimba, mataifa yajue ya kwamba kuna mtu amepakwa mafuta kwa ajili ya kuimba. Haleluya. Lazima tutikise dunia. Arise and shine. Yesu aliwaambia watu, aliwaambia hivi, fanyeni biashara mpaka nitakapokuja. Luka 19:13 mpaka 26. Fanya biashara mpaka nitakapokuja. Occupy till I come. Nataka nikwambie mpendwa, Mungu anataka unachokifanya kisiwe cha kawaida, kifanikiwe. Arise and shine. Sisi lazima tuangaze. Kama ni huduma, sio huduma za kawaida za kinyonge kinyonge tu za kulala, hapana. Kama ni biashara, sio tu kama tuishie hapa, hapana. Lazima tufanye biashara, twende mataifa, lazima twende viwango vingine. Nasema hivi, lazima twende viwango vingine. Amka uangaze, kwa maana nuru tayari imekujia. Nataka nikwambie, inawezekana umelala, umekaa. Bwana anasema inuka, simama kwa miguu yako. Nami na assignment na wewe. Inuka usimame kwa miguu yako. Inuka usimame kwa miguu yako. Inuka, arise and shine. Nuru yako imekujia mwanamke, nuru yako imekujia mwanaume. Uduvu wa Bwana uko tayari. Hakikisha unainuka ili uangaze. Simama kwa miguu yako. Basi akasema mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. 13. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha. Akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Unaona agizo hilo? Fanyeni nini? Si kama andiko meweka kulio, anasema hivi, fanyeni biashara hata nitakapofanyaje? Do business, occupy. Niwekee Kiingereza kwenye mstari, wana anasemaje? Anasema occupy till I come. Miliki, tawala, tiisha mpaka nije. And he called his 10 servants and delivered them 10 purse and said them, occupy till I come. Fanyeni biashara hata nitakapofanyaje? Nitakapo zalisha ulicho nacho kiwe na matokeo makubwa. As long as Yesu hajaja, whether kuzalisha, whether kufanya biashara, whether kuongezeka, whether kupanua mipaka, whether na ujue ya kwamba lazima ning'ae, lazima ulimwengu uone ya kwamba na mchango duniani. Mimi sio msafiri duniani, mimi na kazi maalum duniani, na Bwana ameniambia niko hapa tayari, na majira yangu yamefika, lazima niinuke niangaze na dunia ikaangalie. Maandiko yanasema na mataifa wataijia nuru yako, mataifa, makabila watakuja kwa ajili ya nuru yako. Hapa anasema na wafalme watakuja. Fanya biashara mpaka nitakapokuja. Ili uangaze lazima ukubali kuinuka. Usahau hilo. Bwana aangazishi watu waliolala. Umenielewa?